Mwanakijiji ambaye sijatembea. Nimezaliwa kijiji na hapo nikasomea, sijui chenye kijiji, natamani kukijua, ndiposa nimeamua mimi natembea Kenya. Leo nisipotembea sitatoka kijijini, hata chuo na huko nitasomea nyumbani, halafu nikizuba nipendewe tu nyumbani. Ndiposa nimeamua mimi natembea Kenya. Kwanza jana niliota nikiwa pwani ya Kenya, maji chumvi nikachota wanavyopenda Wakenya, halafu nikajipata kipanda mlima Kenya. Ndiposa nimeamua mimi natembea Kenya. Niliona mengi sana nikiwa tu kwenye ndoto, nikaona mto Tana na mingine kubwa mito, nikapita Karatina, kuna mambo moto moto. Ndiposa nimeamua mimi natembea Kenya. Naota Masai Mara, we kuna ndovu wakubwa. Tena nikaona swala swala wakiwa wamekaba, naye simba mlimani, ngurumo lake ni kubwa. Ndiposa nimeamua mimi natembea Kenya. Nikabebwa na treni nikiwa tu kwenye ndoto, milimani na bondeni, ikawa ndiyo pakato. Kisumu nikakipenda, utalii mambo mseto. Ndiposa nimeamua mimi natembea Kenya. Wenzenu kuamka, kajikuta kijijini, nikaapa nitafika hata kiwa tamashani, bora ushago metoka, si nimezuru nchini. Ndiposa nimeamua mimi natembea Kenya. Sasa mimi natembea, sitangojea Disemba. Na leo nimeamua hata kiwa ni Novemba, nchi nitaijengea huku mimi kijibamba. Ndiposa nimeamua.